Uwepo wa wataalamu wa fani tofauti wanaofinyangwa kupitia vyuo mbalimbali nchini ni moja sababu inayopelekea kupatikana kwa taifa la wasomi watakaochangia kuleta maendeleo kwenye sekta mbalimbali nchini. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, amesema hayo alipofanya mazungumzo na uongozi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere alipokutana nao ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar. Alisema serikali inathamini mchango wa vyuo vya taaluma, akitolea mfano chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kinachoendelea kutoa wataalamu wa kada tofauti na kupongeza uongozi wa chuo hicho kwa uono wao wa kuanzisha kampasi kisiwani Pemba.
Lakini kwa ujumla mafanikio haya ambayo tumeyapata kwenye chuo hichi ni ya Watanzania wote, na Zanzibar tunafaidika sana na chuo hichi. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nikuhakikishie tutaendelea kutoa ushirikiano, na kwa yale yote ambayo yana changamoto za hapa na pale, tutaona namna ya kuzitatua, na sasa badala ya changamoto tuzigeuze ziwe fursa.
Alibainisha kwamba kwa vile Watanzania wanaendelea kufaidi matunda ya chuo hicho, ipo haja ya kutanua wigo wa elimu nchini kwa vile wahitimu wa taasisi hiyo tayari wanatumika katika sekta mbalimbali za serikali na hata zile za binafsi. Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Profesa Shadrack Mwakalila amesema wanafunzi na hata wakufunzi wa chuo hicho wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa dahalia. Katika kukabiliana na tatizo hilo linalochangia kupunguza muda wa masomo, Profesa Mwakalila alieleza kwamba uongozi wa chuo hicho umeshaandaa utaratibu wa kuanza ujenzi wa majengo ya dahalia itakayotoa huduma kwa wanafunzi 1960. Aidha, Profesa Mwakalila alieleza kuwa licha ya kuwapa elimu wanafunzi chuoni hapo, pia wanawajenga kuwa na uelewa wa uongozi na maadili pamoja na mbinu ya kujua namna bora kujiajiri ili kuondokana na dhana ya kusubiri ajira serikalini. Chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar kilianza na wanafunzi 22 mwaka 2013, ambapo hadi kufikia mwaka 2020 kina jumla ya wanafunzi 1920. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.